wa kuwaambia Watanzania ukweli mchungu badala ya kuendelea kutudanganya na maneno matamu kama kazi iendelee kama ilivyokuwa hapa kazi tu ya mwenda zake. Ni bora kupata aibu kwa kusema ukweli na kupunguza hasara kuliko kupata laana ya kuwadanganya wananchi na kuliongezea taifa mzigo mkubwa zaidi wa madeni na hasara zinazoepukika. Ndugu wananchi, kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli, huku Samia akiwa namba 2 wake, tulidanganywa kwamba miradi yote hii na mingine mingi ilikuwa inaendeshwa kwa fedha zetu wenyewe. Sasa tunajua kumbe miradi hii ilikuwa ni pesa ya mikopo. Na sasa tunaambiwa kwamba katika miaka 5 ya utawala wake, Rais Magufuli alikopa pesa nyingi kutoka nje kuliko alizokopa Kikwete kwa miaka 10 ya utawala wake. Sasa tunaambiwa kwamba deni la taifa limefikia zaidi ya shilingi trilioni 70 na malipo ya riba kwa deni hilo pekee ni zaidi ya shilingi trilioni 10 kwa mwaka. Tukumbuke kwamba hizi ni pesa zinazolipwa kwa mikopo kwa ajili ya miradi ambayo haijakamilika na kuanza uzalishaji. Watanzania wenzangu, ulevi huu wa mikopo hauelekei kwisha au kupungua hata baada ya mwenda zake kwenda zake. Kwa taarifa zilizopo, kwa mwaka huu peke yake, serikali yetu imekopa dola milioni 875 sawa na takriban shilingi trilioni 2.2 mwezi Mei ya mwaka huu kutoka Benki ya Dunia, dola milioni 150 sawa na takriban shilingi bilioni 375 kwa ajili ya Zanzibar mwezi Juni, vile vile kutoka Benki ya Dunia, dola milioni 567 takriban shilingi trilioni 1.4 mwezi Septemba mwaka huu kutoka IMF, dola milioni 256 takriban shilingi bilioni 640 kati ya Mei na Septemba mwaka huu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, na dola milioni 650 takriban shilingi trilioni 1.6 kutoka Benki ya Dunia mwezi huu wa Desemba pekee. Kwa hiyo, jumla ya madeni ya mwaka huu peke yake ni takriban dola bilioni 2.5 sawa na takriban shilingi trilioni 6.245. Zaidi ya watu wachache tu serikalini, sio bunge wala Watanzania kwa ujumla wetu, tunaojua masharti ya mikopo hii, ila tunajua tutailipa yote na riba juu, tutake tusitake. Kwa hali hii, Spika Ndugai alikosea aliposema kuna siku nchi yetu itapigwa mnada. Imeshapigwa mnada tayari, tena siku nyingi, ila bado tu hatujajua bei yote ya mnada huo. Kwa kuzingatia hali ya ukame unaoendelea kuzikabili sehemu mbalimbali za nchi yetu, taifa linakabiliwa sasa na tishio la uhaba mkubwa wa chakula mwakani. Badala ya serikali hii kuendelea kuelekeza rasilimali za nchi yetu katika uwekezaji usiokuwa na tija kiuchumi wala maslahi yoyote kwa wananchi wetu na kuwaongezea mzigo wa maisha magumu, ni muhimu serikali ijiandae.